Huyu ni dada yetu anaitwa Frida. Frida ni mgonjwa na ako Saudi Arabia. Amepelekwa hospitali, anapewa tu amoxicillin na hata hajasikia vizuri, lakini wanamlazimisha kufanya kazi. Amepigia agency yake ya Kenya, Mr. Patrick Mulwa, amekataa kurespond, amekataa kushika simu, amekataa kureply text. Amewachilia msichana wetu ahangaikie Saudi Arabia. Patrick Mulwa wa Pasama Global Agency. Patrick Mulwa wa Pasama Global Agency, shughulikia huyu msichana kama bado ni mapema. La si hivyo, Patrick Mulwa, kitu kifanyikia huyu msichana, Patrick, tutadeal na wewe. Tumechoka na hawa maagency ambao wanaenda wanaachilia watoto wetu na washughulikii. Serikali ya Kenya, hizi agency zote zinastahili kufungwa. Pasama Global Agency, mumewaachilia Wakenya Saudi Arabia wahangaike, na nyinyi ndio mmewapeleka huko. Na Wakenya wote wale wako Kenya, usijaribu kutravel na hii agency kwa sababu ukipatwa na shida hawatakusaidia. Pasama Global Agency inastahili kufungwa na usaulike kabisa, kwa sababu huyu Patrick Mulwa ni mtu ana roho ya utu. Amewachilia watoto wetu wateseke huko, na yeye ndiye anastahili kuwa na follow up kujua wafanyikazi wale alipeleka Saudi Arabia wako sawa. Patrick Mulwa, anza kushughulikia Frida kama bado ni mapema, la si hivyo power iko Gulf itadeal na wewe. Hello, hello wadau.
Kuna mahali ni Mungu tu asipohusika.
Tuombee dada yetu Rosie, ni mgonjwa, amelazwa pale Salmania.
Kuna mahali Mungu asipohusika.
Tumwombee Mungu wa rehema akamponye katika jina la Yesu Kristo.
Kuna mahali Mungu asipohusika.
Rosie, Mungu wa rehema akuponye katika jina la Yesu Kristo.
Mtu anapokonywa mtoto akienda.
Tunakuombea afya njema katika jina.
Mtu.
Ningependa serikali yetu ya Kenya ijue ya kwamba wasichana wetu wanateseka Saudia. Hizi recruiting agencies zenye ziko Saudi Arabia, wallahi wallahi, nawaambia ukweli, wanapiga wasichana wetu, wanapigwa kabisa hawa wasichana wetu kwa hizi maofisi, na hawa agency wako Nairobi wamenyamaza. Wanajua kweli ile dhuluma wasichana wetu wanapitia na wamenyamaza. Leo agents wale wako Kenya wamekusanyika, wanalipa tu group to wasichana ati wakuje waseme ati Saudia ni mahali pazuri, Saudia ni mahali pazuri pa kufanya kazi. Mahali pazuri wapi na wasichana wetu? Wapi mlisikia watu wanapigwa? Mtu mzima utampiga aje kwa sababu ya kazi? Serikali ya Kenya, anzisheni uchunguzi. Anzisheni uchunguzi na mtahakikisha ya kwamba venye ninawaambia ni ukweli. Mtajua ya kwamba venye nasema ni ukweli, kwa sababu hao wasichana wanapigwa kwa hizi maofisi. Kwa nini wasichana wanakubali hata kutesekea kwa Mwarabu hata wakufia kwa hiyo nyumba? Kwa sababu wanakikumbuka ile vita anaenda kuchapa kwa ofisi, anaamua tu kuvumilia kwa Mwarabu na anavumilia, mateso inaongezeka. Tafadhali serikali ya Kenya, tunaomba mpatie hao wasichana ulinzi ya kutosha. Hao wasichana wanahitaji ulinzi ya serikali yao. Hakuna kitu kingine wanataka kutoka kwa serikali. Serikali ya Kenya, patieni hao wasichana sikio, muwasikize. Kubalini kuongea na hao wasichana, msikie ile mambo wanapitia. Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Labor, tafadhali ninawaomba, patieni hao wasichana sikio. Sikizeni hao wasichana, sikizeni malilio yao. Msinisikize mimi, lakini endeni kwa ground muongee na hao wasichana. Wawaelezee ile mambo wanapitia, na ndio mtajua kweli wasichana wanateseka. Saudi Arabia, tunaomba serikali ya Kenya isimamishe Wakenya kutoka Saudi Arabia, kutoka Kenya kwenda Saudi Arabia, kwa sababu agents wale wako Kenya hawajali maisha ya watoto wetu, wanajali ile pesa wanachukua. Wakati shida inapatikana, agency haionekani, serikali ndio inamulikwa. Na serikali yetu sio imepeleka wasichana Saudi Arabia, agent ndio amepeleka Saudi Arabia. Lakini wakati wasichana wameteseka, agent wanawekelea hiyo lawama, watake lawama iende kwa serikali. Serikali, msikubali kubebeshwa mzigo na hawa ma agents. Mdeal na hawa ma agents vizuri kabisa, kwa sababu hawa ma agents ndio wanawaharibia jina. Hawa agents ndio wanaharibu jina ya serikali yetu. Na saizi wanataka kusimama ati wanataka kuchaguliwa. Mtu yoyote mwenye ni agent anataka kusimama kuchaguliwa mwanasiasa, ndugu zetu na wazazi wetu, msikubali kuwachagua.
Hello guys, welcome back to the